Anasema refuse to withdraw its troops from 7800 square kilometer, kutoka square kilometer 7800 sawasawa na maili 3000 of disputed territory of the border area. Mwiraki akakataa kuondoka mpakani kwa sababu kutokana na mazungumzo ya Geneva kule Uswizi iliambiwa kwamba Mwiraki arudishe majeshi yake kilomita 7800 nyuma sawasawa na maili 3000. Mwiraki akakataa. Hii inaitwa kukiuka maagizo ya makubaliano ya usimamishaji wa vita. Mnaelewa? Anasema disputed territory at the border area, ambayo masuala majeshi ya Iraki yatakiwa yarudi katika mipaka yake unless Iranian accept Iraqi full sovereignty over Shatt al-Arab waterway. Njia moja kubwa ilikuwa inagombewa hapa ni eneo ambalo Mwiraki alikuwa hataki kuondoka, ni eneo ambalo ni la utoaji wa maji linasimamiwa na Mwirani, ambako Mwirani mpaka akubali kwamba Mwirani anadhibiti eneo la Shatt al-Arab, njia ya maji. Wanasema foreign power continue to support Iraq. Mataifa ya kigeni yanaendelea kumsupport Mwiraki, which wanted to gain at the negotiation table what they failed to achieve on the battlefield, ambayo inamfanya Mwiraki apate upendeleo katika meza ya majadiliano ambayo ameshindwa, ushindi ambao ameshindwa kupata katika uwanja wa vita. And Iran was portrayed as the one not waiting peace. Iran ikachukuliwa kwamba ni taifa ambalo halitaki amani wala halisubiri amani. Iran in response, Iran katika majibu yake refused to release 7,000 Iraqi prisoner. Iran ikakataa kuachia wafungwa wa kivita 70,000 wa Iraki compare to 40,000 Iranian prisoner, ukijumuisha na watu wafungwa wa kivita prisoner of war wa Irani walioko Iraki ambao ni 40,000 of war held by Iraki ambao wanashikiliwa na Iraki. Wanasema they also continue to carry out naval blockade of Iraki. Mwirani vile vile akaamua kuendelea kuweka kizuizi cha baharini kwa Mwiraki. Hiyo ndio Irani. Wanasema they also continue to carry out naval blockade to Iraq and through in effect were mitigated by Iraq use of port in friendly neighboring Arab country. Hii blockade hii ilimfanya Mwiraki ashindwe kutumia bandari za majirani zake ambao ni marafiki zake. Kwa hiyo inaonyesha Mwirani alikuwa kwenye vita hii alikuwa peke yake, kama hii vita inayoendelea leo. Mataifa ya Kiarabu na foreign country zote zikamuunga mkono Mwiraki, na huu ulikuwa mpango wa Marekani, Ufaransa, Uingereza na magaidi wengine wa dunia. Hii ni history book, wanasema vita kuanzia mwaka 1970 hadi 2027. Hii tuko kwenye vita 1979 mpaka 78 kati ya Iraki na Irani. Tunaendelea. Wanasema Iran also began to improve relations with many of the states that opposed it during the war. Irani akaendeleza ushirikiano na mataifa ambayo yaliendelea kumpinga katika kipindi cha vita. Because of Iranian action, kutokana na matukio ya Irani wa 1990, Saddam had become more conciliatory and in a letter to now President Rafsanjani. Saddam alikuwa anawasiliana sana na mwanasiasa wa Irani anaitwa Rafsanjani ambaye baadaye akaja kuwa mshauri na rais wa Irani katika miaka ya 90. Wanasema he became more open to the idea of peace agreement. Akaja na wazo la wazi kabisa la makubaliano ya amani over the Shatt al-Arab. Wanasema peace agreement Makubaliano ya amani, although he still insisted on full sovereignty of the Shatt of Arabu, huku akisema yeye ndio mmiliki halali wa njia ya maji ya Shatt al-Arabu. Hii ni vita kati ya Iraki na Irani. Wanasema by 19, katika miaka ya 90, Iran was undergoing military rearmament and reorganization. Katika miaka hiyo ya 90, Irani ilikuwa iko chini katika mpango jeshi la uhakika na kujumuisha na kukusanya majeshi yake. Wanasema purchasing from USSR and China. Akakusanya, akaitisha, akapokea 10 billion worth of heavy weapon. Akapokea silaha zenye thamani ya dola milioni 10, including aircraft, zikiwemo ndege za kivita, tenki na vifaru, and missile pamoja na makombora. Rafsanjani reviews Iran self-imposed ban on chemical weapon. Bwana Rafsanjani akarudisha, akaondoa ule mpango wa oda ya Irani kutosimama kuwa na silaha za kemikali, and ordered the manufacture, akaamrisha uzalishaji, and stockpile, na kuweka ghala lake of them. In 1993, Iran ratified the Chemical Weapon Convention and subsequently destroyed them. Mwishowe mwaka 1993 Iran akaingia katika mkataba wa kuondoa silaha za maangamizi za chemical, silaha chemical weapon, silaha ambazo ni za sumu. Muirani akaingia katika mkataba huu na mwishowe akazikomboa. Anasema as war with Western power loomed, vita na mataifa magharibi ikiendelea kutamalaki, Iraq become concerned about the possibility of Iran mending its relationship with West in order to attack Iraq. Iraq had lost his support from the West. Kilichotokea, Muirani akaingia mkataba wa kuangamiza silaha za sumu, na hapo hapo Muirani akapata nguvu ya kuwa na ushawishi katika mataifa ya magharibi ambayo hapo mwanzo yalikuwa yanamuunga mkono Muiraki. Na Muiraki Saddam Hussein akapiga makelele akasema, Muirani anaingilia ushirikiano wangu na mataifa yanayoniamini. Wakati huo huo Muiraki akiwa amekosa tena uungaji mkono wa mataifa ya magharibi. Uadui ukaanza. Uadui na marafiki zake wa zamani. Uadui Iraki na marafiki wake wa zamani ukaanza. Wanasema and its position Iran was increasing untenable. Na nafasi ya Irani ikawa imeongezeka na inaonekana haiwezi kuzuilika. Wanasema Saddam revealed that if Iran attempted to expel the Iraqis from the disputed territory in border area. Saddam akagundua ya kwamba kama Irani itajaribu kuwaondoa wakazi wa Iraki walioko katika mipaka yake iliyofungwa, it was likely they would succeed. Na kiukweli inaonyesha kwamba watafanikiwa. Shortly after his invasion of Kuwait, baadaye uvamizi wa Kuwait, Saddam wrote a letter to Rafsanjani. Saddam akaandika barua kwa bwana Rafsanjani stating that Iraq recognized Iranian right of the eastern half of Shatt al-Arabu. Baada ya kuona ametengwa, Saddam akaamua kuandika barua kwenda kwa rais wa Irani bwana Rafsanjani na kumwambia Iraq imekubali kutambua kwamba Irani inamiliki upande wa magharibi wa njia ya maji ya Shatt al-Arabu. Hiyo ni kutengeneza peace, na wakati huo ameshagundua kwamba hana kitu, na wakati huo Mwiraki anakwenda kupambana na Marekani kwa sababu ya uvamizi wake wa Kuwait. Saddam Hussein anarudi kwa ndugu yake, lakini huku alishamuulia watu wake na ametangaza watu 800,000 wa Irani walikufa. Huu adui unatengenezwa na Magharibi. Hawa watu hawana ugomvi kati ya Mwarabu wa Iraki na Mpeshian wa Uajemi. Kama leo Uadui kati ya Marekani na Irani. Marekani anawaorganize Waarabu maeneo ya Katari, Bahrain. Serikali ya Iraki anataka itie mkononi serikali ya Syria, na huku wakiwa na vikundi tunaita American proxy to the Middle East, vikundi vya kigaidi ambavyo vinabaki hapo ugaidi wa Marekani wa kushambulia maeneo ya raia, maeneo ya miundombinu ya mataifa ambayo yeye anayapinga, huku akiwatumia Saudi Arabia pamoja na Katari na mataifa mengine ambayo hayajielewi ya Arabia. Kwa Saddam Hussein akaona hii mbaya, akaamua kufanyaje? Akaamua kuandika barua kuambia kwamba Irani ina haki ya upande wa mashariki ya nusu ya Shati al-Arab Waterway, kwamba njia hiyo Muirani ana uwezo wa kuimiliki. The reversion to the status quo antebellum that they had repudiated as decade earlier. Ili jambo litakiwa lifanyike muda mrefu, watu wasingeingia vitani. And that he would accept Iran demand, na pia inatakiwa akubali ombi la Irani au matakwa ya Irani, and withdraw Iraq military from the disputed territory, na inatakiwa aondoe majeshi yake katika mpaka wa Irani uliofungwa. A peace agreement was signed finalizing the term of UN resolution. Mkataba wa amani ukawekwa maalum kutokana na azimio la Umoja wa Mataifa na maazimio ya kimataifa ya kidiplomasia. Relationship was restored, ushirikiano ukarudishwa. And by later 19 and later 91 the Iraqi military withdraw. Kwenye miaka 90 na 91 majeshi ya Iraki yakajiondoa katika mpaka na Irani. The UN peacekeeper, wasimamizi wa amani wa UN wa Umoja wa Mataifa, withdraw from the border shortly afterward. Baadaye nao walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa muda si mrefu nao wakaondoka. Most of the prisoner of war were released. Baadhi wa askari wengi wa kivita wakaondolewa kwenye miaka ya 90 wakarudishwa kwao. Although some remained, baadhi yao wakabakia. 2003 Irani political declare it to be the greatest victory in the history of Islamic Republic of Iran. Mwaka 2003 wanasiasa wa Irani wakatangaza ni ushindi mkubwa kwa mamlaka ya Kiislamu katika historia ya utawala wa Kiislamu wa Irani. Most historians and analysts consider the war be estimated. Wanasema wachambuzi na wanahistoria wanasema ya kwamba hii vita, certain analysts believe that Iraq won. Wanasema kwamba Iraq ilishinda on the basis of the success of 1988 offensive which thwarted Iran major territory. Wanasema kutokana na mashambulizi ya mwaka 88 majeshi ya Iraki yalifanya mashambulizi ya makubwa katika maeneo ya Iraki na ya Irani na kufanya ambition ya Iraki ifanikiwe.